Raila Odinga akataa kuhudhuria mjadala wa wawaniaji wa kiti cha urais unaotazamiwa kufanyika tarehe 26 mwezi huu. Karibu, hiki ni kituo chako nambari moja cha Sam TV. Tafadhali na kuomba uweze kupiga subscription. Muungano wa Azimio la Umoja wameweza kutoa vitisho kwamba huenda wakakosa kuhudhuria mjadala wa wagombea urais unaotazamiwa kufanyika Ijumanne ya tarehe 26 mwezi huu. Kiongozi wa Azimio la Umoja Raila Odinga anatazamiwa kutoana kijasho na mpinzani wake mkuu ambaye ni Daktari William Samoei Ruto wa Kenya Kwanza, huku Wajackoyah akitifuana na kutoana na kijasho na David. Kupitia kwa ujumbe kutoka kwa mbunge wa Suna Mashariki Junet Mohamed aliye pia ni katibu mkuu wa chama cha ODM, ameweza kutoa masharti ambayo ni lazima yaweze kutimizwa kabla ya muungano huo kuweza kuingia kwenye mjadala unaosubiriwa na Wakenya wengi. Akizungumza kwenye kampeni upande wa Kitale, katibu huyo wa muungano wa Azimio One Kenya alifoka kwamba kinara wao ataweza kuhudhuria mkutano huo iwapo wasimamizi wa mjadala huo watakubali kugusia masuala kama vile ufisadi, yani corruption, uongozi mbovu, yani governance, pamoja na uadilifu, yani akirejelea integrity. Bila ya hayo Raila Odinga hataweza kufika, kwani wataweza kumtuma mbunge wa Embakasi Mashariki almaarufu kama Babu Owino kuweza kutoana kivumbi naye Daktari William Samoei Ruto.
Kitale, mimi nauliza nyinyi, mnamfahamu Ruto kama nani? Kama nani? Kama nani? Kama nani? Sasa ati kuna wengine wanasema ati tufanye debate kati ya Baba na Ruto. Hiyo inawezekana? Hiyo inawezekana? Wangapi wanasema umekataa hiyo? Nione kwa mkono. Baba atakuwa debate, na hiyo ni maoni yangu, sio maoni ya Baba. Atakuwa kwa hiyo debate kama watu wataongea juu ya mambo matatu peke yake. Kama wataongea mambo ya integrity, mambo ya corruption na mambo ya governance. Kama kuna mambo mengine tunataka tutume Babu Owino aende debate na William Ruto. Tumeelewana ama tujaelewana? Kama tutaongea juu ya mambo ya integrity, mambo ya corruption na mambo ya governance, Baba atakuwa kwa debate. Lakini kama tunaenda kuongea mambo ambayo haina maana kama vile tuliona kwa Rigathi Gachagua, mimi ni kama Secretary General ya Azimio nitatuma Babu Owino aende pambane na William Ruto. Hata sio mimi.
Mtazamaji, maoni yako ni yepi kuhusiana na swala hili nzima la Azimio la Umoja kutoa vikwazo ambavyo wanadai viweze kutimizwa ndiposa waweze kuhudhuria mjadala wa wagombea urais unaotazamiwa kuweza kufanyika siku ya Jumanne? Toa mchango wako wa maoni kupitia kwa commenting section, na tafadhali tunaomba kwamba kama hujaweza kupiga subscription kwenye YouTube channel yetu ya Sam TV, tunakuomba tafadhali uweze kupiga subscription. Langu jina nafahamika kama Edwin Onyancha.